Hebu tujifunze kitu kimoja leo. Kuna watu safari ya maisha yao iko hivi. Alizaliwa, akasoma, akapata kazi, anaweza akapata labda kagari na biashara kidogo, akaoa au akaolewa, wakazaa watoto, wakawa na mafamilia zao, wakazeeka na stori ya maisha yao ikawa hivyo. Lakini kuna aina nyingine ya hawa watu, stori ya maisha iko hivi. Ataenda, ataangushwa kidogo na mahusiano, atarudi, atakosa ada ya shule wenda. Yaani haiwezi ikaenda kama au wengine hapo juu unavyoona. Ataanguka tena, anaweza akafika mpaka chini, atajitahidi, atainuka tena, ataenda kidogo, ata struggle. Wengine inaweza ikaenda yani makorokocho, lakini mwisho wa siku akafika anapopataka kwenda. Leo nataka kuongea na aina ya watu hawa hapa. Inawezekana kwenye maisha ambayo unapitia kuna mambo mengi sana yanakusonga. Wanasema mti ambao una matunda ndio ambao unapigiwa mawe. Isikupe shida stori yako maisha kama haikuwa kama hawa hapa, na kama unavyoona iko kawaida. Siku zote mtu ambaye ana kitu kikubwa mbele yake hawezi akawa na stori kawaida. Atapitia changamoto nyingi, kutukanwa, kufedheheshwa, kuanguka, kukosea, kujaribu tena na kushindwa, ila mwisho wa siku tunaangalia hapa alifika anapotaka kwenda. Watu wa kawaida siku zote hata safari zao huwa kawaida, ila shujaa safari yake kamwe haiwezi kuwa kawaida. Kwa hiyo nachotaka kukwambia ni zingatia hatima yako na wala si njia uliotumia kufikia kwenye hatima yako.